Mahakama ya mjini Los Angeles imemkuta rapper TORY LANEZ na hatia ya mashtaka yote matatu katika tukio la Julai 2020 la kumpiga risasi rapper MEGAN THEE STALLION. Tory alikuwa anakabiliwa na shtaka la kushambuliwa kwa kutumia silaha ya mtoto, yani bunduki, kuitumia silaha kwa uzembe pamoja na kumiliki silaha kinyume cha sheria, yani silaha ambayo haikusajiliwa, ambapo alikutwa ameificha kwenye gari. Kesi hiyo imefikia mwisho siku ya jana ambapo amekutwa na hatia ya mashtaka yote matatu na sasa anapelekwa mahabusu na jeshi la polisi huko LA mpaka pale hukumu yake itakapotolewa Januari 27, 2023. Hata hivyo, TORY LANEZ anatazamiwa kufungwa zaidi ya miaka 22 jela na anaripotiwa kuwa hakuna lolote lile la kusema juu ya uamuzi wa mahakama. Lakini timu ya rapper TORY LANEZ imeonekana kutoridhishwa na maamuzi ya mahakama, hivyo wakili wa rapper huyo George McDensia amepanga kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Baba wa rapper TORY LANEZ, Sonista Peterson, anasema kwamba rapper JAYZ pia anahusika katika tukio hilo la mwanaye kumpiga risasi rapper MEGAN THEE STALLION. Mapema leo wakati kesi ya TORY LANEZ imefika mwisho na kukutwa na hatia mashtaka yote matatu, mzee Sonista Peterson alipiga kelele nje ya mahakama huko Los Angeles akimtuhumu JAYZ ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya Roc Nation ambaye ndiye amehusika kwenye sakata zima. Baba yake Tory anadai kwamba JAYZ amehusika 100% kwenye hili kwa sababu Tory aligoma kusaini mkataba chini ya Roc Nation, lakini pia kuna taarifa zinadai kwamba Megan aligushi kupigwa risasi kwa madai ilikuwa ni mbinu ya uuzaji uliobuniwa na rapper JAYZ kwa sababu JAYZ anafanya kazi na rapper MEGAN THEE STALLION ambaye alimsaini mwaka 2019. Sababu nyingine aliyoitaja mzee na kuilaumu mahakama ni kwamba uchunguzi ulibainishwa kwamba vinasaba yani DNA vya TORY LANEZ havikuonekana kwenye silaha ambayo ilitumika kumpiga risasi Megan Julai 2020. Sasa inakuwaje Tory atajwe kama muhusika katika tukio hilo?